Hapa tulipo ni pahala pa kupita, na kila mtu anajua atapita, lakini kujua tu kuwa utapita si tatizo. Hichi ni kituo, kaburini vile vile ni kituo, mahshari ni kituo, bado safari inaenda mpaka unapokuja kuhukumiwa kuwa ingia katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Kazi, kazi. Tuache watoto wazuri, tuache watoto mkumjua Allah, tuache watoto ambao siku moja watakao waseme huyu mzee bwana aliwahi kutufanyia jambo la kheri bwana, kutusomesha. Hebu angalau basi tuchukue kiasi hichi cha pesa tutoe sadaka kwa ajili ya huyu mzee, alijitahidi sana. Itafika wakati watoto kama hao hawatakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe hatutengenezi watoto watakaokuwa na sura hiyo. Watoto wanatengenezwa. Baadhi yetu hatutengenezi watoto ambao watatuombea dua, hatutengenezi, hatutengenezi. Kwa hiyo tunaacha warithat su, tunaacha warithi wabaya ambao watafurahia mali zetu na kesho watakojolea makaburi yetu, watakojolea makaburi yetu, wala hakuna atakayekumbuka huyo mzee amezikwa hapa, hakuna. Na hayo yatakuwa ni mambo ambayo yametengenezwa na mikono yetu. Tunasema idha mata ibn adam inqata min amali illa min thalath: sadaqatul jariya, ilmu yantafa'u bihi, waladun salih yad'u lahu. Mtoto mzuri ni sadaka yenye kudumu. Mtoto mzuri ambaye atajua baba yangu amekufa, nifanye nini kwa ajili ya baba. Kama hukumtayarisha utamtoa wapi? Kama hukumtayarisha mtoto huyo ambaye atasema ni waladun salih yad'u lahu, mtoto mzuri atakayemwombea baba yake, utamtoa wapi? Kama hukumtayarisha, unadhani dunia itakutayarishia mtu kama huyo? Dunia inakutayarishia mwozo tu, dunia inakutayarishia watu washenzi, haikutayarishia mtoto mzuri kama huyo. Dunia itakutayarishia mcheza disco mzuri, mwimba mashairi mzuri, mvutaji bangi mzuri, mvutaji viroba mzuri. Dunia itatengeneza hao. Na niseme hapa, tunaishukuru serikali. Mara ngapi sisi tumelia hapa na viroba? Leo serikali imesikia sauti yetu, imepiga marufuku viroba. Mtoto mdogo namuona dhani ana miaka 30, 40, 10, 15, mishipa imemsimama, jicho limemtoka. Viroba viwili tu, jicho limemtoka, kamchupalia mtu mzima, nimekuja mjini kabla yako, unifanye kitu, pata chimbika. Unashika tama, unatazama, subhanallah, hivi mtoto mdogo kama huyu, kisha kunywa viroba, kisha kunywa viroba, akili tena hana, hamjui yoyote. Leo kwa kweli tunashukuru serikali kabisa kabisa, yani mimi kutoka akilini mwangu na moyoni mwangu mimi naishukuru serikali. Katika mambo nimekwisha shukuru serikali, moja ni hili la kupiga viroba. Mimi naishukuru sana serikali, na bangi na mirungi naishukuru sana serikali, sana sana sana. Mtu mzima unakuwa na meno hayana rangi ya asili, kushida kula majani. Na wake wanalalamika, mme wangu anaingiaga saa 8 saa 9, yuko wapi? Anakula mirungi tu. Wewe maumbile yako ni ya kula majani mabichi, yako majani mabichi yanayoliwa, sio mirungi. Kwa kweli tunashukuru serikali, tunashukuru sana sana. Tena iwakamate watu iwaweke ndani, tunawajua na tusiwajua, iwakamate iwaweke ndani. Miaka 10 ijayo kutakuwa kuna vijana wazuri insha Allah. Huwezi kuacha tu pombe ya shilingi 500, shilingi 200, mtu analewa analeta vurugu, inakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min qaumin fihi rajulun ya'malu bil ma'as wan nasu yarawnahum wa hum qadiruna ala an yanhahum fala yaf'alu illa amahum Allahu bil bala'i. Hakuna watu watakaokuwa wanaishi katika jamii kuna mtu anafanya maasi, mzinifu, mlevi, mwizi, jambazi, watu wanamuona, wana uwezo wa kumwambia bwana acha, wakawa hawafai, wanamkunja mikono, wanamtazama tu. Huyo mtoto wa Mahuba huyo unamuona anavuta bangi hapo, huyo mtoto wa Sheikh Jabiri anavuta bangi, huyo mtoto wa Sheikh Hamza huyo anavuta bangi. Hawakufanya hivyo. Allah anasema illa amahumullahu bilbala, Mungu atawavisha mabalaa. Kwa nini atawavisha mabalaa? Kwa sababu wameona munkar, hawakutaka kukataza. Sasa kosa likifanywa na mtu kwa siri, dhambi hii inamhusu yeye mwenyewe na siri yake. Mungu ndiye anatawalia mambo ya siri. Nahnu nahkumu ala dhawahiri, mambo ya wazi ndio tunayasemea. Watu wanakula mirungi tunaona, wenye kunywa viroba tunawaona, wenye kuvuta bangi tunawaona. Lakini anayevuta bangi chumbani kwake hatuhusu, watakumbana na Mungu.
Anaifanya maasi yeye mwenyewe ya kwake, anahusika na Mungu, sio sisi. Lakini jamii imefika pahala mtu anafanya uchafu na jamii inamuona, inasema, inamwachia, ndiye dunia ilikufika. Hamna, hamna, hamna.